Kutimia na kuhepa kisu cha ngariba. Tukisonga mbele ni kuwa jeshi la KDF katika sehemu ya msitu wa Boni, kaunti ya Lamu, waliokoa uhai wa mama mmoja mjamzito aliyekuwa na uchungu na kumsafirisha kwa ndege hadi katika hospitali kuu ya Lamu. Kulingana na taarifa, mama huyu alijifungua salama, ingawa wenyeji wanaiomba serikali kuwajengea hospitali karibu nao. Ali Manzu anatufungulia taarifa hiyo na kutia moyo kutoka kaunti ya Lamu.
Kupitia ushirikiano wa wenyeji wa kijiji cha Mangai, wodi ya Basuba, eneo la msitu wa Boni katika kaunti ya Lamu, wanajeshi wa KDF waliyaokoa maisha ya mwanamke mmoja mjamzito na kumfikisha hospitali kuu ya Amu kujifungua baada ya kupata uchungu kwa siku 4 mfululizo bila kupewa huduma ya kwanza. Hatua hiyo ilitokana na tatizo la kupata huduma za matibabu kwa wakazi wa Boni baada ya sehemu hiyo kukosa vituo na hata madaktari. Kulingana na wenyeji wa jamii ya Boni, huduma za matibabu hazipatikani katika maeneo yao, hivyo basi kuwalazimu wagonjwa pamoja na akina mama wajawazito kutembea mwendo mrefu hadi maeneo kama vile ya Mokowe au Kiunga ili kupata siku za kliniki.
Madaktari wetu tumekosa, hakuna madaktari ambayo wanaweza kutusaidia. Kliniki sisi wenyewe tunapata shida. Mama mjamzito anaenda kwa mguu mpaka Kiunga ndio anapata kliniki.
Kamishna wa kaunti ya Lamu Joseph Kanyiri alithibitisha hayo pale alipotuma gari lake kumpokea mjamzito huyo.
Officers wetu zaidi na kushughulikia masuala na usalama wa nchi yetu, wanashughulikia pia maslahi tofauti ya wananchi kama vile evacuations au kuokoa maisha.
Mama huyo hatimaye alijifungua salama salmini watoto pacha huku akiidhihirisha wazi furaha yake.
Natoa shukurani zangu kwa siku ya jana, wamenisaidia kunileta hapa Lamu kwa hospitali nikapata matibabu, nashukuru. Naomba pia siku ya kurudi ningewaomba wanisaidie tena, ningeomba itusaidie hasa hasa upande wa wazazi wajawazito na watoto wa kliniki.
Kutokana na ukosefu wa usalama katika sehemu ya msitu wa Boni, wakazi wa jamii ya Waboni wamekuwa wakipata tabu kupokea huduma muhimu kutokana na ukosefu wa huduma hizo kutoka kwa serikali ya kaunti.